90% ya watu wanaoumwa magoti, magoti yanalia tatatatata, mara si magoti hawezi kuchuchumaa, magoti anapata moto, anapata ganzi. 90% ni watu ambao wana mwili mkubwa na wameshindwa kupunguza mwili. Unajua sisi Waafrika wengi tuna hulka ya kutokufanya mazoezi. Mtu anakupigia simu, nataka ile dawa ya kupunguza uzito, lakini unamuuliza, je, unafanya mazoezi kidogo kutoka jasho? Anakwambia hapana, kwani hiyo dawa yenyewe haiwezi kunisaidia? Usiwe mzembe ukafa kizembe. Unapotumia hizi habu kwa ajili ya kuondosha mafuta kwenye mwili wako, jitahidi huwe unatoka jasho kidogo, lakini kikubwa maji. Kunywa maji. Na maji, usinywe maji yale ya kupeleka moja kwa moja kaka kama mtu mwenye kiu amekaa pale Kariakoo, jua limemtandika, kwa hiyo amepata ile kiu ya kusweta, anakwenda kuchukua hii chupa ya Jambo, anaifunua na mimina kwenye mdomo mpaka inafika, anakunywa robo tatu. Hiyo huwezi kusema umekunywa maji, hiyo umekata kiu. Lakini maji ya dawa ambayo yatakusaidia wewe kutokupata UTI, yatakusaidia wewe kupungua, yatasaidia figo yako, yatasaidia ini lako, ni maji ambayo unakunywa kidogo kidogo. Yaani wazungu wanasema una sweep, yaani unakunywa kidogo unarudisha, kama unavyokunywa chai, kama unavyokunywa soda, kama unavyokunywa bia, ndio hivyo maji yanatakiwa unywe. Usinywe maji kwa kupeleka moja kwa moja ukadhani kwamba umekunywa maji inavyo.